Waandishi wa habari, tumetekeleza masuala ya barabara, lakini pia mtaa wangu kama unavyoona kuna ofisi kubwa kabisa, ofisi ya kisasa ya serikali ya mtaa wa Mashine ya Maji, ina vyumba viwili, ofisi ya mtendaji pamoja na mwenyekiti. Lakini pia tuna ukumbi mkubwa ambao tunaweza kukata watu 100. Na wakati naingia madarakani ofisi ilikuwa haina madirisha wala milango, lakini imeweka milango ya kisasa kabisa kama unavyoona, milango ya aluminium hapo ipo na madirisha ya vioo kama unavyoona. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliofikia. Chama kimenituma na mimi naendelea kutekeleza. Mtaa wangu kuna shule ya msingi Karume. Wakati naingia 2019 shule ilikuwa na uhaba wa madarasa, lakini mpaka sasa tumejengewa madarasa 11. Nasema tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Temeke pamoja na diwani wetu wa kata ya Buza. Tunashirikiana kwa pamoja kama mnavyoona. Shule sasa ina madarasa 11 yenye thamani ya shilingi milioni 220. Lakini pia kulikuwa na uhaba wa matundu ya vyoo. Mpaka sasa tumejengewa matundu 12 ya vyoo ambayo yenye thamani ya shilingi milioni 20. Si hapo tu kwenye swala la shule, lakini pia kulikuwa na jengo la utawala. Jengo lile la utawala, kuna majengo ambayo yalikuwa yamejengwa, yalikuwa yanaitwa majengo ya Makonda. Lilikuwa limejengwa kama boma, lakini tunashukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais mpendwa, tumefanikiwa kuingiziwa pesa milioni 55,160,000 kwa ajili ya kumaliza lile jengo la utawala. Nadhani inawezekana ikawa Temeke ni jengo la mfano, ni jengo zuri kabisa, lina ukumbi wa mikutano, lina ofisi ya mwalimu mkuu, lina ofisi ya mwalimu mkuu msaidizi na ofisi za walimu, lina vyoo vizuri kabisa vya kisasa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wetu mpenzi, Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na uhaba wa usafiri katika mtaa wa Mashine ya Maji, tulikuwa tuna usafiri, lakini sasa tumefanikiwa kupata usafiri wa bajaji zinatoka Mashine ya Maji hadi Tandika. Lakini lengo sio hilo tu, lengo letu ni kuboresha barabara. Tukishamaliza moja kwa moja ni kuleta daradara ambazo zitatuwezesha kutoka Mashine ya Maji mpaka Kariakoo na maeneo mengine. Lakini pia katika masuala ya miundombinu tumefanikiwa kujenga vivuko viwili, kivuko cha Kakasonta, lakini kuna kivuko kwa Kibopa wanaita. Nilikuwa nimeshirikiana na mwenyekiti mwenzangu wa mtaa Msakala, tulijitolea mimi na mwenyekiti kwa nguvu zetu, tumeweza kujenga kile kivuko, na kwa hizi mvua ambazo zimenyesha mwaka huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wananchi wamevuka vizuri bila shida yoyote wala wasiwasi wowote. Lakini si hapo tu kwenye swala la miundombinu, mpaka sasa tena tumefanikiwa kupata mita 380. Lengo tuimalize kabisa hii barabara kutoka darajani au kutoka hapa serikali za mtaa ilipoishia hadi tufike kwa Makibonge. Kwa hiyo tumepata mita 380. Kwa hiyo muda wowote ujenzi utaanza. Kuna vikundi vya kina mama, vijana na wenye ulemavu. Katika mtaa wangu wa Mashine ya Maji vijana wamefanikiwa kupata bajaji 7. Kuna kikundi cha kina mama kinaitwa Jipe Moyo, wamefanikiwa kupata pikipiki 5. Lakini pia kuna vikundi vingi vya kina mama tunavyo kama Tengo 5, wamefanikiwa kupata mikopo ile ya 10%, wamepata vikundi kama 6 shilingi milioni 2-2. Kwa hiyo najivunia mafanikio katika mtaa wangu wa Mashine ya Maji. Lakini pia kama mwenyekiti kuna vitu vingine vinanigusa moja kwa moja kusaidia jamii. Tumerekebisha, kuna kisima kinaitwa Mchikichini pale, tuleweka msaada kidogo kile kisima karekebisha. Lakini pia kuna kisima kwa Mjumbe Kilindo pale kilikuwa kimefanyika uharibifu, lakini nikishirikiana na wananchi wa lile eneo waliniletea taarifa. Kwa hiyo kama mwenyekiti nilijitoa kwa ajili ya kwenda kukarabati kile kisima na wananchi wanaendelea kutumia kile kisima.
Na kulikuwa na changamoto ya maji. Tunaishukuru taasisi ya DAWASCO. Kuna sehemu kuna mlima mkubwa sana, ule mlima miaka yote ulikuwa ni changamoto ya maji. Lakini tunashukuru taasisi ya DAWASCO wamefanikiwa kupeleka bomba kubwa kabisa pale mlimani na wananchi wameshaanza kujiunganishia maji. Kwa hiyo nashukuru sana sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na chama changu cha Mapinduzi kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mtaa wangu pia Mashine ya Maji tumefanikiwa kupata stendi kubwa kabisa. Ipo eneo la kwa Makibonge, ni stendi mpya ya kisasa, stendi ya daladala na ina frame zaidi ya 156 na imejengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 2.1. Kwa hiyo naweza nikasema tunashukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na halmashauri yetu ya Temeke. Tunamshukuru sana mkurugenzi wetu wa manispaa ya Temeke kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mwisho, napenda kuwashukuru kamati yangu ya mtaa ya serikali ya mtaa wa Mashine ya Maji pamoja na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi mtaa wa Mashine ya Maji, matawi mawili, tawi la Darajani pamoja na tawi la Mashine ya Maji namba 5, kwa kushirikiana vizuri, kwa sababu haya yote bila kushirikiana hatuwezi kupata mafanikio. Lakini tunashirikiana kwa pamoja, wananishika mkono kama kijana wao, labda nao wanaona naenda hivi, bwana mwenyekiti fanya hivi. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana, kijana wao wamenipika vizuri ndani ya Chama cha Mapinduzi.